Wadau wa maendeleo nchini wameipongeza mahakama kwa kubatilisha vifungu vya sheria ya ndoa vinavyoruhusu ndoa za utotoni, jambo ambalo litasaidia kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa kingono na kukwamisha ndoto za watoto wa kike wanaopata mimba na kushindwa kuendelea na masomo. Mwakilishi wa wadau wa maendeleo Moses Ngereza amesema kuwa hatua hiyo itawapa watoto wa kike ulinzi wa kisheria na kikatiba ili kuhakikisha ustawi wa watoto wa kike hapa nchini. Akizungumza na watoto wa shule ya sekondari OldonyoSambu, Ngereza amesema kuwa mabadiliko hayo yanapaswa kuungwa mkono na jamii, hususan jamii ya wafugaji ambayo imekuwa na utamaduni wa kuwaozesha watoto wa kike katika umri mdogo.
Sasa umesikia mahakama imetoa ruling kwamba angalau sasa watoto asiolewe kabla hajafikisha miaka 18. Nadhani ni swala la msingi. Mojawapo itasaidia kutatua changamoto za mimba za utotoni ambazo umezisikia huku wakizilalamikia. Lakini hiyo haitoshi peke yake. Kuna swala zima sasa la maadili na malezi. Wazazi wanahitaji kurudi kulea watoto wao. Hakuna tena ile swala la malezi ya jamii kwa ujumla. Hiyo imebadilika kidogo. Kila mzazi anatakiwa kuhakikisha kwamba anamlinda mtoto wake.
Mkuu wa shule ya sekondari OldonyoSambu Leshai Moita amesema kuwa changamoto ya mimba za utotoni ni changamoto mtambuka hasa kwa jamii ya wafugaji, ambapo watoto wa jamii hiyo wamekuwa watoro kwa kiasi kikubwa, hivyo kuzorotesha kiwango cha elimu.
Inawezekana kuna mambo mengi. Moja, inawezekana wanapopata wanatorokea nyumbani na humpati, kwa sababu tayari ukienda kumtafuta hata nyumbani kwa kutumia mtendaji wa kata huwa wanakuta wameenda kufichwa. Kwa kujua moja kwa physically ile kubaini kwamba huyu mtoto ana mimba hapa na ameshapata mimba akaacha shule hapa kama hapa haipo kwa sababu ya mimba, ila kuna utoro. Sasa ule utoro kubaini nini ndani yake ni ngumu, na wazazi wa huku ni wasiri, yani ni wasiri kuliko kitu kingine. Unaweza kuambiwa mtoto hatujui alikotorokea au amepotea, hata utoe taarifa wapi, unajikuta kwamba utaacha vipindi kufundisha, lakini hupati msaada.
Wanafunzi hao wamesema kuwa mila hizo zimekuwa kikwazo kwa maendeleo ya watoto wa kike, hivyo wamewataka wazazi na viongozi wa kimila kushirikiana kutokomeza mila hizo ambazo ni kikwazo kwa maendeleo ya watoto wa kike.
Nani ambayo inawapelekea watoto kuwa kupata mimba hawapati huku shuleni, wanaweza wakafunga likizo ya shule, wanaenda kule wanadanganyikana, wanadanganywa, alafu wanakuja huku shuleni wameshapata mimba. Alafu wakifika huku mashuleni wanaanza kutuletea nani, mwingine anaweza akaenda akatoa, alafu anakuja hapa na nani, akishatoa anakuja sana anapelekwa nani hospitali na pimo inajulikana kwa ametoa mimba.
Kama sisi wanafunzi wa kike tunataka kuwakataza wanafunzi kupata mimba mashuleni. Tunahitaji serikali iongee na wakuu wa shule jinsi ya kuwakataza sasa watoto wa day sana sana wanapata mimba wakiwa shuleni.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwanga TV? Leo tuko hapa katika shule ya sekondari OldonyoSambu ambapo leo wanafunzi wa sekondari wanamaliza elimu yao ya sekondari katika shule hii, ambapo shule hii ina wanafunzi zaidi ya 600. Lakini changamoto kubwa ambayo inaonekana katika eneo hili ni tatizo la uzio, hali ambayo inasababisha wanafunzi wengi kuwa na utoro, lakini pia sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito. Nikiripoti kutoka hapa OldonyoSambu katika shule sekondari OldonyoSambu, mimi ni Jane Edward, Mwanga TV.